Leo bwana, mabingwa wa kihistoria watakuwa kazini tena mara baada ya mchezo uliopita siku ya tarehe 4 walishindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye uwanja wa Mkwakwani pale Stadium. Shughuli iko leo kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha, ambako Yanga atakuwa mgeni mbele ya Polisi Tanzania ambao wamechagua kuweza kutumia uwanja huo kama uwanja wa nyumbani, na zungumzia Polisi Tanzania. Sasa mambo yatakuwaje? Lakini kocha Cedric Kaze anasema kwamba makosa ambayo yalitokea kwenye mchezo uliopita ambayo yaliwafanya wakashindwa kupata ushindi tayari ameshakwisha kuweza kuyafanyia kazi. Hivyo leo tutarajie timu ikipata matokeo ya ushindi au vile baadhi ya makosa ambayo tuliweza kuyaona kwenye mchezo uliopita kwenye mchezo wa leo hayataonekana na mapungufu yatafanyiwa kazi, kwa mujibu wa kocha mwenyewe Cedric Kaze. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up sana kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote karibu pia, kwa pamoja tukaweza kufahamishana au tukaweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima, alafu tuone itakuwa ni vipi vipi. Leo bwana, mabingwa wa kihistoria mara baada ya karaha ambayo mashabiki wameipitia baada ya mchezo dhidi yao na Coastal Union, lakini pia matokeo ambayo walitarajia kuweza kuyapata ikiwa ni tofauti, maanake walitarajia kuweza kupata ushindi alafu haikuwa hivyo. Lakini kwa mara ya kwanza Yanga walipoteza mchezo wa kwanza kwenye ligi kuu msimu huu toka umeanza, na walikuwa wanashikilia rekodi ya kutopoteza mchezo. Kwa hiyo walipoteza kwa mara ya kwanza mbele ya Coastal Union. Leo watakuwa kibaruani tena na watakuwa wanacheza na maafande wa jeshi la polisi Tanzania, na wazungumzia polisi ambao wameuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kuweza kuucheza mchezo huo. Mchezo utaanza saa 10 kamili leo, ambapo timu zote mbili zina kazi ya kuweza kusaka alama tatu ndani ya uwanja. Sana sana kwa upande wa Yanga ndo wanahitaji alama tatu muhimu kuliko Polisi Tanzania ambavyo wanazihitaji. Na Cedric Kaze anasema kuwa bado wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwa kuweza kurekebisha makosa ambayo yalitokea kwenye mchezo wao wa nyuma, kwa maana ya mchezo waliocheza dhidi yao na Coastal Union, lakini pia michezo mingine ambayo kabla ya hapo walicheza mchezo wa FA, na kabla ya mchezo wa FA walicheza mchezo dhidi yao na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kuna makosa mengi pia ambayo timu iliweza kuweza kuyatengeneza. Nafikiri ni muda sahihi wa kuweza kurekebisha au kwenye mchezo wa siku hii ya leo, ili mashabiki wa mwelewe kocha Cedric Kaze basi anatakiwa kuweza kurekebisha baadhi ya makosa ambayo yaliweza kuweza kujitokeza, na kosa ni moja tu. Mashabiki wanatamani sana kuweza kuiona timu yao inapata ushindi, lakini wataalamu wa soka wamekuwa wakisema Yanga wanatakiwa kuwa na subira kwa sasa hivi kwenye kipindi ambacho wanakipitia. Lakini kocha mwenyewe Cedric Kaze amenukuliwa kabla ya mchezo na kusema hivi, namnukuu, makosa ambayo yametokea kwenye mechi za nyuma tunayafanyia kazi ili kuweza kuwa bora zaidi. Kikubwa ni kwamba kila mmoja anahitaji kuona matokeo, hata sisi pia tunahitaji kufanya vizuri. Kocha Cedric Kaze huyo kwenye kile ambacho amenukuliwa nacho kuhusiana na badiliko ambayo yatafanyika. Kwa hiyo leo tutarajie kuona changes, wazungu wanasema hivyo kwamba kuna kitu ambacho kitakuwa tayari kimerekebishwa na pengine timu ikapata matokeo ya ushindi. Kaze ameendelea kusema hivi, mashabiki wazidi kutupa tumaini kwamba tutakuwa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa, hakuna haja ya kukata tamaa. Mashabiki wazidi kutupa sapoti Tunaamini kwamba tutakuwa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna haja ya kukata tamaa. Ndiyo kauli ya kocha Cedric Kaze kuelekea kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na anaomba mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuiunga mkono timu yao na kuweza kuendelea kushikamana kwa sababu ndio kitu cha msingi zaidi kuliko vitu vingine vyote. Na mchezo uliopita, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo, Yanga walijitahidi sana kwenda kujaza uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga, licha ya kwamba matokeo hayakuwa mazuri, lakini robo tatu ya uwanja ni mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wamejaa siku ya mchezo. Kwa hiyo na leo tunatarajia hivyo pia pale jijini Arusha, mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kujaza uwanja au kuwa asilimia kubwa wao kwenye uwanja huo ili tu kuweza kuwaunga mkono wachezaji. Unajua shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wasipojitokeza maana yake ni kwamba hata ile ari ya wachezaji pia inashuka, licha ya kwamba wataalamu wa soka wanasema hivyo kwamba sasa hivi ari ya wachezaji wa Yanga imeshuka tofauti na walivyoanza msimu. Wakati msimu huu umeanza kulikuwa na ari ya hali ya juu, lakini kwa sasa hivi wachezaji wanaonekana kuna kitu kimeshuka na kuna kitu kinatakiwa kuweza kufanyika ili kuweza kuwarejesha wachezaji hawa kupambana zaidi. Leo itakuwaje? Mambo yataendaje? Yanga wageni kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania majira ya saa 10 kamili za jioni mchezo utaanza, na Voice Kitaa TV itakuletea matangazo mubashara kwenye mchezo huo, na tuone jinsi ambavyo itakuwa. Lakini Yanga bado ndio vinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, bado wanaongoza ligi licha ya matokeo ambayo waliweza kuweza kuyafanya. Thomas Nyarusanda, big up sana kwako. Thomas anasema kwamba Balama ni zaidi ya huyo Fiston Maramia. Anasema Waziri Junior mmemtupa, ameomba mmemwache aende kwingine, mmemzuia. Anasema kwamba mpeni nafasi. Ndivyo ambavyo ameandika Thomas Nyarusanda. Big up sana kwako Thomas Nyarusanda. Lakini pia big up sana kwa Omari Kweli. Hey, haya, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Yahaya Before You. Anafahamika hivyo Yahaya Before You. Big up pia kwa mwanafamilia mwingine wa Voice Kitaa TV Zarunamo Najimba, na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.